Kamanda Katabazi amefikia uamuzi huo kufuatia baadhi ya wakulima na wafugaji wilayani Kiteto kuendelea kuhasimiana na hata kujeruhiana wakati wakigombea ardhi. Amesema jeshi la polisi halitokuwa na muhali kwa kundi lolote litakalovunja sheria, kwani kazi ya jeshi hilo ni kulinda raia na mali zao.
Wote mnajua madhara tulivyopambana, watu walivyokufa, walivyojeruhiwa, shughuli zilizokwama, mifugo iliyoibwa, mali zilizopotea, mashamba yalivyoharibiwa. Tusikumbushane, tukiangalia ile taswira ya nyuma, kila mtu anajua kwamba sasa kuna umuhimu wa kuwa na amani katika wilaya ya Kiteto, na atakayeleta amani ni sisi, sio watu wengine, ni wana Kiteto, viongozi wa kimila, viongozi wa dini, wazee maarufu, upande wa wakulima na wafugaji. Sisi ndio tunaweza, sisi wote, sio jeshi la polisi. Niombe saizi kuna masuala ya ulinzi shirikishi.
Wakizungumzia changamoto zinazokabili makundi hayo, baadhi ya viongozi wakiwemo Malaigwanan Kimasai, viongozi wa dini na watu maarufu hapa wanaeleza.
Viongozi wa vijiji ambao ndio wenye ardhi, ndio waliopanga matumizi bora ya ardhi, waliitwa kutoa ushahidi kwamba wakakiri kwamba lile eneo ni la kilimo. Afisa ardhi wa wilaya akaitwa akatoa ushahidi kwamba lile eneo limetengwa kwa ajili ya kilimo. Lakini mwisho wa siku yule mtu alipewa haki ya kuendelea kubaki pale.
Lakini kuna watu ambao kule vijijini yuko mtendaji, mwenyekiti, wanaambiwa wale ndio walinzi wa amani ambao wao wanatakiwa washirikiane karibu na jeshi la nani? La polisi. Lakini wale ndio tatizo kubwa sana wanaochafua jeshi la polisi, kwa sababu wao hawatimizi wajibu wao. Wakiona linawashinda tu wanasukumia polisi, lakini hawatoi maelezo yale ambayo ni ya kina, kwa sababu kama wangewajibika wale, basi nadhani kazi ya jeshi la polisi ingekuwa ni nyepesi na ufanisi ungekuwa unapatikana.
Na tunashukuru kwamba tumekuja kusikia kwako, na unachokiomba ni ushirikiano, tutatoa kwa dhati kabisa. Na hata kwa wenzetu wakulima tumekuwa tukifanya vikao na kushirikiana. Kwa hiyo pale itakapobidi kwa kuomba msaada wote, sisi tuko tayari kwa ajili ya kutumia. Kwa hiyo niseme asanteni sana.
Nikiripotia EATV saa moja kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.